Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Diva the Boss. Siku ya leo ndo siku ambayo harusi ya mwanadada Diva the Boss inaenda kufanyika rasmi, na watu wanasema kwamba Diva, mbona wewe pekee ndo unaonekana kuposti na kuongelea na kuchangisha michango na kutoa kadi, lakini mwanaume wako katulia. Watu wanasema kwamba Diva ndo mtu pekee ambaye ana watu maarufu wengi, marafiki, vitu kama vile. Kwa maana yake ameamua kumsaidia kuweza kuhakikisha shughuli yake inakuwa ni kubwa sana kuliko kawaida. Kwa hiyo ndo maana yeye anapambana kuwapa mialiko marafiki, kuna wabunge, kuna marafiki waigizaji, watangazaji wenzake, vitu kama vile. Sasa Diva the Boss bana, furaha yake kubwa sana ni kumuona msanii Diamond Platnumz naye pia akiwa ni miongoni mwa watu ambao watakaohudhuria kwenye shughuli yake ya leo, shughuli pekee ambayo anasema kwamba anaisubiri kwa hamu sana na anatamani aweze kuonekana kwenye shera. Shera akiwa amependeza mtoto wa watu Diva the Boss, mwenye dollar billion voice. Sasa Diva the Boss ameweza kuposti hapa kadi, lakini vile vile akamposti na Diamond na akaandika ujumbe tofauti tofauti. Hapo unaona kuna watu tofauti ambao kaweza kuwapa kadi ambao inatakiwa leo wahudhurie kwenye shughuli yake, vitu kama hivyo, na michango ni kuanzia 200,000 na kuendelea, vitu kama vile. Unajua, hebu tuangalie kwanza video ambazo kwanza kuziposti Diva the Boss, alafu tuone aliandika nini kwenye page yake ya Instagram.
So we have Sarah Quality Brand, we have Kimomwe Motors, we have Kimomwe Furniture. Cards ziko nyingi sana. We have Umi Doll, we have Azizi Uba, we have Trisha 1, Trisha 2, Trisha 3. We have Zamaradi Mketema, we have Pinella, we have Onesmo Director, we have Beatrice Ndungu, Boss Azizi Huba, Madam Lamata. We have Zuchu. We have my brother Juma Aweso. We have Dr. Cedia, my boss, one and only Diamond Platnumz. We have Wedding Lydia, Ipaman HK. We have Mr. and Mrs. Yasmin, Ricardo Momo, Best MC, Keisha, Haji Man.
Kama utakuangalia Diva hapa, kuna watu tofauti, kunaona kuna Quality Brand, naona hapo kuna Kimowe Motors. Hao ni marafiki zake ambao kawapa mialiko. Kuna Kimowe Furniture. Unaona hapo kuna mwingine anajiita Umi Dori, kuna huyu hapa anajiita Azizi Huba, kuna huyu hapa mwingine anajiita Trisha, Trisha 1, Trisha 2, Trisha 3. Hao wote ni watu ambao tofauti tofauti ambao hapa mialiko. Kuna Zamaradi Mketema, kuna Pinela, alafu kuna Onesimo, watu wengi sana mashuhuri wameweza kupewa. Kuna Beatrice Ndugu, kuna Azizi Huba, kuna Madam Ramata Juakali, Ramata Lea huyu, kuna Zuchu, kuna my brother Mr. and Mrs. Juma Aweso, waziri wa maji, kuna Dr. alafu kuna Diamond Platnumz, my boss. Hao ni watu tofauti ambao wameweza kupewa mialiko. Diva the Boss akaja akasema kwamba kadi tunaendelea, michango mingi sana tunaendelea, andika mchango, namba ni hii hapa, katoa Diva Marinzi, mchango kuanzia 200,000. Mashabiki zangu wa nje ya nchi, asante sana kwa love na support. I see, nimeona mchango yenu, posti ya shukrani, ninawashukuru sana and thank you, kazi iendelee. Hakuishia hapo, Diva the Boss akaja akamposti Diamond Platnumz na kusema kwamba my boss, jamani, my boss Diamond Platnumz, jamani, I don't know how to thank you, what a surprise, ngoja kwanza nilie, I will be back. Kwamba Diamond Platnumz inaonekana kamfanyia bonge la surprise kubwa sana. Kwa hiyo haamini kitu ambacho ameweza kukiona. Anasema kwamba jamani, anashindwa hata la kuongea. Nakushukuru sana Diamond Platnumz, surprise gani jamani umenipa? Nitarudi baadaye, acha kwanza nilie. Akasema kwamba can't wait to see you. Hapa itakuwa ni Hat Kilimanjaro tonight with my mama, Mama Dangote. You guys, I'm Ner na Don Fumbwe, mtaniua mimi. I am Ner, huyu hapa ni mkurugenzi wa vipindi vya Wasafi, pamoja na Don Fumbwe, mtaniua mimi, mtaniua mimi jamani, kwa furaha. Inaonekana wamempelekea mchango, pesa mingi sana, pesa mingi sio poa.
Sasa Diamond akaja hapa kucomment, akawa ni mtu wa kwanza kuja kucomment kwa Diva, akamwambia kwamba a night to remember, a million dollar voice night. Nakupenda sana Diva the Boss, ni madola tu. Diva akamjibu Diamond akamwambia kwamba I'm crying, ninalia kwa kitu ulichonifanyia, bonge la surprise. Wasa kwamba Diva wasa kwamba nikikumbuka ulivyokuwa umpendi Nasibu na maneno yako ya kejeli, sasa hivi eti mpaka ulie, ndo urudi baadaye una wazimu kweli, lakini ndo dunia ilivyo. Waja mna mambo kweli. Wasa kwamba wow, amazing boss. Wasa kwamba naulie kweli, Simba kama Simba. Wasa kwamba mpe hata cha au wasa kwamba dada na mama na kuona sivyo nafurahia. Hapo ndo kwa Mondi, pesa nje nje. Yaani ulikokuwa kule ulikuwa umechelewa sana. Sasa hivi ni mwendo wa kuenjoy. Wasema tujiandae na zawadi za uongo. Wasema kwamba huo ni unafiki tu. Sema nini Platnumz yupo simple sana kwa jinsi ulivyokuwa unamkunjia na kumtukana, halafu mwamba ameshakupokea sasa hivi hana noma na wewe kabisa. Kweli Mondi ni wa kuigwa sana. Ulikuwa unamwongea vibaya, this time eti na wewe unamappreciate kiasi hiko. Haya bana, sisi yetu macho yetu macho tu. Manake Diva anamkumbusha licha Mondi kujitolea. Unasema kwamba hadi huruma Diva, mbona familia yako ya Wasafi haiko kimbelembele kama kwa Dida? Imagine bibi harusi nao unatakiwa uwe ndani unapambwa, unasingwa mwali, lakini uko busy unaandika vikaratasi vya kadi na peni ya blue. Maana kwanza hapo ni cheke, ila nakupenda tu mwenzio, pole sana. Lakini unasema kwamba mahali yako ni silikuwaga ni a big celebration wedding, an expensive ring. Huyo mganga hakufanya hata moja hadi harusi mnachangisha. Make hapo kwanza ni cheke. Hiyo ring hata kuonyesha unaona aibu, maskini ni aibu kwa kweli. Kikubwa ni kuolewa, kikubwa ni kustirika. Ye hayo mambo mengine ya ring manini sometimes unakuwa tu kujiongelesha, lakini unajua kiuhalisia huwezi kuvipata. Maisha ni tofauti kabisa na jinsi tunavyowachukulia jamani. Huyu anasema kwamba mbona hii harusi kama upo peke yako jamani, hatuoni wenzio Wasafi wakishabikia wala kuliposti posti hizi swala za harusi yako maskini. Pole sana mwaya. Wesi kwamba 200,000 tu maisha yalivyo ghali hivi, si bora ungefanya hata 500,000 au 650,000. Diva una utani sana wewe. Sasa akina JCM hawajatoa michango, si ulisema kwamba ni wafanyabiashara wakubwa wote watakuwepo? Sasa wakubwa gani ambao ulikuwa unaongelea Diva the Boss? Wasi kwamba hey, harusi ya mchongo maskini, unajioa mwenyewe. Pole lakini mama. Wasa bibi harusi ulitakiwa utulie jamani, yani ingekuwa wewe ndio unaoa badala ya kuolewa. Wasa kwamba hizi ni bahasha, sijui kama hazijachanwa. Sasa kama du kumenoga sana kesho. Mambo ni moto Diva the Boss. Mungu akuweke sana na utimize lengo lako. Wasa kwamba sing shingapi tuna wasa kwamba jamani ya kwangu sijaiona hapo Diva, nimetoa ujue. Wasa kwamba Diamond atakuja ama hatatokea? Diamond atakuja, ndio maana ameweza kutoa zawadi na akasema kwamba a night to remember, a million dollar voice a night. Tutakuwepo pamoja. Hao ni ujumbe wa Mondi ambao akamwandikia Diva the Boss. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kwa channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Unagusa maandishi yako subscribe, baadaye tutatokea alama kengele. Iguse pia hapo mara moja. Hapo na kumija kisha kabisa na kwa umetani on notification. Na sisi tunapokupostia unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata updates kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.